Hatua ya upinzani kupendekeza kuwa na vituo vyake vya kuhesabia kura kwenye uchaguzi mkuu ujao imekosolewa vikali na viongozi wa kisiasa wakisema kwamba upinzani unalenga kuzua ghasia nchini iwapo hautafanikiwa kupata ushindi.
Leba. Nyota. Nyota.
Kinara mkuu wa chama cha Leba Ababu Namwamba ameutaka mrengo wa upinzani NASA kukoma kuingilia shughuli za IEBC kwa kuwa ndiye tume pekee inayoruhusiwa kuendesha uchaguzi humu nchini.
So we are telling our friends in NASA and other places, respect IEBC and focus on going out there and getting kuras. Look for majorities. Leave the IEBC alone. Let the IEBC execute its mandate. Only a few months ago, we had the mantra of IEBC must go. We must have a new IEBC. And now we have a new IEBC. New commissioners. Jameni, kwani utatoshelezwa na nini?
Kauli ya Namwamba iliungwa mkono na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Julia Ojiambo aliyewataka viongozi wa kisiasa kutoingilia majukumu ya IEBC kwani hatua hiyo inakiuka katiba.
To our colleagues, politicians, the political class, to help this country this time realize a violence-free election, so that when it is all done, we can all sit back and clap and celebrate our elected leadership.
Viongozi hao vilevile wamelaani vikali rabsha za hapo jana zilizotokea katika kaunti ya Migori huku wakiitaka IEBC kuwachukulia hatua za kisheria wahalifu waliotekeleza.
As a party, we want to appeal to all of us to give IEBC a chance. Leave them alone so that they can prepare well. The time is running out and we just want them to prepare well so that they can help this nation move ahead.
And we want to urge every political party, we want to urge IEBC itself and law enforcement agencies, don't allow any space for violence. And whenever violence occurs such that we saw in Migori, the law should be swift and ruthless, and the perpetrators must face the full force of the law.
Chama cha Leba hii leo kimezindua bodi mbili za kitaifa ambazo ni ile ya uchaguzi na nyingine ya kushughulikia nidhamu, bodi zitakazoshughulikia kura za mchujo ambazo zimeratibiwa hivi karibuni.
We have unveiled in public two key organs that will play a central role in helping our party prepare for the general elections on August 8th.
We want to guarantee you that Labour Party's nominations will be free, fair, honest, and credible.
Wherever disputes will arise. So you are in good hands, people who by nature are God-fearing.
Chama hicho kimeshikilia msimamo wake wa kuunga mkono kuchaguliwa kwa mara ya pili Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ya kwamba chama cha Leba, kwa sababu mwaka huu hatuna mgombezi wa urais kwenye tikiti ya Leba, ya kwamba chama kimuunge mkono Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Pendekezo hilo liliungwa mkono kwa kauli moja.
Uongozi wa Leba umewahakikishia wanachama na wafuasi wake kuwepo kwa haki na usawa kwenye kura za mchujo. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.